Bwana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, ni siku ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu, tarehe 15 Novemba ambayo nimezaliwa mimi Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Ni siku yangu bwana, popote pale ulipo unatakiwa kuniwish heri ya siku yangu ya kuzaliwa bwana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na kipaji ambacho ameweka ndani yangu bwana. Nimeanguka mpaka hapa mitaa ya City Mall, gym ya Formula 1 kukutana na mwanadada mahiri kabisa wa kuitwa Loveness Tarimo, mtu ambaye watu wengi kwenye mitandao wanamjadili wanashindwa kuelewa. Nimekuja kuzungumza naye bwana. Hii ni Bongo5 TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa. Nyuma ya kamera yuko ni Samil Kaka, mtaalamu ambaye anahakikisha wewe interview inakufikia popote pale ulipo. Loveness, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Kama kawa bwana, acha chuma kidogo manake unakuwa unanitisha sana.
Fresh. Yeah, poa sana, poa poa.
Mambo safi lakini uko poa?
Fresh.
Mishe inasemaje?
Ah, tunapambana na vyuma huko. Si unajua ndo maisha yetu haya.
Bwana, sahihi sana.
Eh, karibu sana, karibu sana.
Mimi nimefurahi sana kukuona.
Vipi tushtue au?
Ah, bwana, hivyo vitu vina wenyewe. Vipi lakini uko poa?
Fresh kabisa.
Hivi inaweza ikapita siku moja au siku mbili hujawafanya mazoezi ya aina yoyote ile au kubeba chuma kwa siku yoyote ile?
Da, siku hiyo labda nitakuwa naumwa. Lakini siwezi. Yeah, siwezi.
Kwa daily lazima upashe kidogo.
Yes, at least nipashe kidogo hata kama sijisikii nitapiga hata push ups.
Ndio.
Unajua miili yetu ishazoea mazoezi. Usipofanya mazoezi hata usingizi upate.
Okay.
Yeah.
Loveness bwana, nimeona kuna mwaka 2019 na mwaka 2022 ulishinda tuzo ya Miss Tanzania kwenye mambo ya fitness haya. Nadhani nyingine ulishinda Kenya. Hebu tukumbushe tuzo zile ulizoshinda, ya Kenya ilikuwa umeshika nafasi ngapi na hii ya Tanzania ulishika nafasi ngapi?
Kwa hapa Tanzania nilikuwa nafasi ya kwanza mpaka saa hii, mpaka muda huu. Na Kenya 2022 nilikuwa nafasi ya pili, Miss East Africa number 2. Yeah.
Ndio.
Ndio.
Tunaona bwana kuna picha moja ambayo umepiga upo na Raila Odinga, kiongozi wa Kenya. Kiongozi wa Kenya huyu Raila Odinga, tuambie ilikuwa ni wapi ile na ulimfanyisha mazoezi, kitu gani ambacho alikwambia, mlikuwa mnazungumza nini?
Yeah, nilikuwa namfanyisha mazoezi na alinipokea vizuri, alinikubali. Kwanza alivyojua mimi ni mtoto wa Mama Samia, nimetokea Tanzania, alifurahi sana.
Ndio.
Yes, alinikubali na tukafanya mazoezi vizuri kama mnavyoona, nikapiga naye picha, maisha yakasonga.
Ndio.
Yes.
Wakati unamfanyisha, manake inawezekana akawa amekuja ku train, alikuwa amekufahamu kama wewe ni mtoto wa kike ama akujua hilo mpaka anamaliza?
Ilimpa ugumu kidogo. Nilipojitambulisha, nimejitambulisha akaniangalia kwanza, Loveness, kwa nini unaitwa Loveness? Nikamwambia mimi ni female. Akaniambia, umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka Tanzania. Ah, kwa Mama Samia. Karibu sana. Ehe, niambie tufanyeje sasa leo? Ndo nikaanza kumfanyisha mazoezi kidogo kidogo, si unajua tunaenda na umri pia. Kidogo kidogo pale. Basi akanikubali na kazi yangu. Na alipenda kwa kweli.
Okay. Ndio.
Yeah.
Lakini alishangaa sana.
Akushangaa sana, sio sana. Yule ni mzazi, anaelewa.
Loveness bwana, mimi bwana kwenye mitandao ya kijamii kuna kuwa tusogee hivi kwanza Loveness, tukae hapo kwanza tuzungumze mambo mengi vizuri. Bwana mtazamaji wa Bongo5 TV, tupo na Loveness hapa, tunamfuata gym kwake kuweza kuzungumza naye mambo mengi kabisa kuhusiana na yeye kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyomuona watu wakiwa wanajadili, wapo wanaoamini kwamba Loveness ni mtoto wa kiume, lakini labda anapenda tu jinsia ya kike, lakini ni mwanamke kabisa kama unavyomuona, na wapo wengine wanaoamini ni mtoto wa kike kwa sababu wakimwangalia unajua kuna sehemu kama tumbo zinaonyesha kabisa ni mtoto wa kike. Loveness, mimi nataka nifahamu mara ya mwisho wewe kuambiwa neno I love you na mtu, achana na I love labda ya mzazi na nini, yani watu sasa labda bwana mimi nakupenda sana Loveness, lini?
Haijapita hata dakika 10 hapa. Kila siku, kila sekunde, kila saa. Hiyo damu ya kupendwa ninayo, namshukuru Mungu.
Ndio watu wanajaribu na bahati yao.
Kwa namna yoyote ile, watu wananipenda sana. Nashukuru Mungu. Yes, yeah.
Ndio. Sasa hivi bila shaka una trend, bila shaka kama mtu ambaye una trend kwenye mitandao ya kijamii kutakuwa na usumbufu sana. Nataka nifahamu usumbufu labda DM kwenye namba ya simu bwana, vijana kujaribu bahati yao upoje kwa sasa?
Ndio napata usumbufu sana, mwingi mno. Napata usumbufu.
Huo unawajibu nini? Wengi wanakuambia nini sasa?
Kila mtu anakuja na jambo lake, si ndio? Kila mtu anakuja na jambo lake na nawajibu vizuri tu. Hakuna hata mmoja nilimletea ukorofi. Yes.
Mimi nataka nifahamu, manake nikikutazama hivi au mtu akikusikia sauti yako bwana, watu wengi wanasema ah, unajua unapomtongoza mwanamke anakuwa na sauti fulani. Lakini wewe ukizungumza unazungumza kama ambavyo nazungumza mimi, kwa maana ile attitude yako.
Yeah.
Mwanaume anapokufuata ile akakutokea, bwana Loveness, mimi nimekupenda, nahitaji kuwa na wewe. Wewe unachukuliaje yani reaction yako kwake yeye anapokufuata?
Najisikia fahari kwanza. Mimi ni mwanamke. Sisi tumeumbiwa hivyo, tufuatwe, sio tufuate. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida kwangu mimi. Mtu atakayenifuata na kunieleza hisia zake, kuna haki ya kumsikiliza. Kuna kumkubalia na kumkatalia. Ila kwa sasa mpunguze kidogo, manake nina mwenyewe bana, ashaanza kuona wivu. Yeah.
Mwenyewe alikutongozaje? Maanake kuna namna ambavyo ile unajua mtu atakuja bwana Love, kwa sababu mtu ile attitude watu unakuwa unajua cha kujibu.
Yeye ilikuwa automatic, tumekutana gym alafu mambo yakaenda sawa. Yaani kama smako yani, ilikuwa automatic. Ingawa ilichukua muda mrefu kidogo mimi na yeye kuwa naye, lakini yeah, ilikuwa automatic au kama vile imepangwa hivi. Si unajua kila mtu na mtue.
Ndio. Mara ngapi sasa mmekutana? Kwa sababu mtu lazima awe anapata haki yake kama kitu kama ya ndoa, maanake ni mtu ambaye umesema umemchagua na upo naye kwa muda mrefu.
No comment. No comment.
No comment.
No comment bro.
Bwana, mimi nataka nifahamu Loveness. Wewe ni mshabiki wa timu gani?
Simba.
Mnyama Simba Sports.
Simba.
Unaizungumzaje timu yako ya Simba Sports? Maanake imetoka kupigwa 5 5G.
No comment. No comment.
Bwana, tupo na Loveness hapa gym kwake bwana. Yeye ni mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wametoka kula bwana 5G hapo, amesema yeye hana comment katika hilo. Sasa mimi kwa mfano nataka, kwa sababu wewe ni mtu wa mpira, unafuatilia mpira. Nataka nifahamu mchezaji gani ambaye wewe katika klabu yako ya Simba unamkubali yani?
Kibu Dennis. Kibu iko vizuri.
Kwa nini unamkubali?
Anajituma, anajituma. Ana juhudi fulani hivi.
Ndio.
Yeah.
Ni mtu ambaye mpambanaji, ana mtu wa mazoezi sana.
Sana, na akiendelea kukomaa atafika mbali. Na sisi wa Tanzania kidogo tutoke toke nje, tukacheze mipira nje. Akikomaa yule atafika mbali sana.
Kama unapewa fursa labda ya kuweza kumpa ofa ya kumfanyia training, kwa sababu wachezaji wanapenda kufanya mazoezi, unaweza kumpa ofa hiyo Kibu Dennis kwa sababu ni mchezaji ambaye unamkubali?
Yes. Yeah, kabisa. Kabisa, hata leo akitaka aje pale Serena, mimi mwezi mzima bure.
Mwezi mzima yuko pale Kibu Dennis Prosper, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania pamoja na Simba.
Mwezi mzima bure.
Zungumza naye moja kwa moja, anakutazama hapa.
Kibu, mimi mwanao, mimi mshabiki wako sana. Karibu Serena Hoteli pale. Sio kwa ubaya lakini nakupa ofa tu, sio kwa ubaya. Mwezi mzima njoo tufanye jambo pale.
Mwezi mzima. Ndio.
Tufanye mazoezi ya miguu, uwe na miguu yale, yani miguu ile yani. Atoki mtu pale, ukizuia mpira ndio umezuia.
Ndio.
Shoulders, tumbo, speed ya maana. Karibu Serena Hotel.
Ndio.
Yeah.
Bwana mtazamaji, huyu ni Loveness. Wewe unaweza kumuita dada Loveness kwa sababu ni mwanamke ambaye mimi nimemkubali zaidi kutokana ni mtu ambaye anajiamini zaidi na anajikubali vile the way ambavyo alivyo. Sasa Loveness, mimi tumalize na hivi.
No.
Wewe ni piskali au vipi bwana?
Sana sana sana.
Wewe ni piskali?
Sisi fananishi na mtu tena hatari.
Ndio. Kwa mfano sasa mimi nikakupa fursa hapa kwa sababu umesema mtu wa mpira.
Mimi piskali kweli.
Hapa una Ahmed Ally, msemaji wa hapa ni kuna Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sports Club.
Yeah, bare. Bare.
Hapa kuna Hashimu Ibwe, msemaji wa Azam FC. Hapa kuna Ally Kamwe. Wote tunawafahamu.
Nawapata wote.
Mimi nimekuchagulia hao mmoja wapo, sasa ndio umchague awe mchumba wako. Kwa namna ambavyo wanaongea, kwa namna ambavyo walivyo, sifa zao. Wewe nani hapo unaweza kumchagua awe mchumba wako?
Hamna hata mmoja. Hamna hata mmoja.
Kwa nini sasa?
Hakuna tu, yani hamna hata mmoja. Yeah.
Hakuna mwenye vigezo la?
Inawezekana. Inawezekana.
Wewe unapenda mtu wa namna gani yani? Maana ili tujue sasa wale wanakosa nini.
Mtu fulani hivi ambaye yuko ndani ya sports, sio sports ya kuzungumza au sio sports ya sijui football ile sports kama hii inayofanya mimi, yani mambo ya gym, yani mambo ya ufiti, yani ufiti fulani hivi yani ndo wale watu na waelewa yani.
Ufiti ndio watu wanakubali.
Tu, yani pale ndo tunaweza tukaelewana, lugha zetu zinaweza zinakuwa sambamba.
Bila shaka watakuwa wamewasikia wasemaji wa vilabu vitatu hivi vikubwa, bwana Ahmed Ally, Ally Kamwe pamoja na Hashimu Ibwe. Oya wanangu, mpambane, mfanye sana gym au vipi bwana? Loveness yupo hapa anawasubiri. Huenda siku moja nini akawapa fursa. Au unasemaje? Cha mwisho cha kumalizia, nini ambacho unawaambia Watanzania pale Wote mashabiki wa Loveness ambao wanakufuatilia, wadada, wakaka, familia, watu wote ambao wanakufuatilia Love.
Ya, Watanzania sisi ni familia moja. Cha msingi ni kuaminiana katika kazi tunazozifanya, cha msingi ni kusapotiana katika kazi tunazozifanya ili tuweze kuwa kitu kimoja na tuweze kuwa imara zaidi katika swala zima la michezo, hasa bodybuilding. Football imekuwa juu sana, boxing imekuwa juu sana, na sisi mtutizame kwa namna yoyote ile ili tuweze kufika mbali. Ni mchezo mzuri sana, ingawa uko chini, sasa tunataka tuunyanyue. Mimi kama Miss Fitness namba 1, nimeshikilia ile taji 2019, 20, 21, 22, 23. Miaka mingapi? Mitano. Hebu ajitokeze na mtu mwingine aje anipe challenge kidogo. Najua mpo, mjitokeze tufanye kazi. Yeah.
Wadada hao sasa wapo wapi? Wadada kubeba vyuma kama wewe wanaweza?
Wapo. Wapo, ila wanajificha, wapo. Mimi naamini wapo.
Unaamini wapo?
Unaamini wapo.
Zamani kidogo ulikuwa kidogo muonekano wako kama wa kike zaidi, lakini sasa hivi unaonekana kwa sababu umepiga sana vyuma.
Yes, kwa sababu ukishaingia kwenye swala zima la competition lazima ni ujiandae vizuri. Si unajua Mwaka jana, mwaka 2019 nilikuwa tofauti na sasa hivi niko tofauti. Ndio hivyo inavyotakiwa. Na mwakani Mungu akijalia itakuwa tofauti tena zaidi ya hapa. Mnyama.
Una target labda kwenda duniani huko sasa, kwenda kugombania, maana yake unaonekana ni mtu ambaye unaweza kwenda kushiriki huko mashindano ya kidunia.
Inawezekana. Inawezekana. Nikipata uongozi mzuri wa kunisimamia, kuniongoza, inawezekana. Kila kitu kinawezekana. Huu ni mwanzo tu.
Shukrani sana Loveness bwana.
Fresh bar.
Mimi naweza kusema kwako I love you.
I love you more.
Bwana, shukrani bwana, huyu ni Loveness Tarimo, mtu ambaye anafanyisha mazoezi ya gym kama unavyomuona, ni mwanadada ambaye ana trend sana katika mitandao ya kijamii. Bongo5 TV tumeanguka hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mambo mengi sana. Ameshawahi kumfanyisha training binafsi Raila Odinga, kiongozi huyu mkubwa katika nchi ya Kenya. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, kutokea hapa bwana City Mall. Nyuma ya kamera alikuwa ni Samir Kaka, Mwintu Brigado.